Yes bwana, nazungumza na Mchome leo, tunapiga stori nyingi sana za kisoka, na kama unapenda stori hizi basi subscribe YouTube channel yetu ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Mimi naitwa Babu Ali, nyuma ya kamera yuko AP Classic ambaye anahakikisha picha iko vizuri kabisa, na udhamini mnene sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon na Brand Hotel. Mapovu vipi?
Bana, alhamdulillah rabbil alamin. Ya, naambie babu.
Mimi niko poa kabisa bwana. Naona mwaka mpya umeanza. Hivi tushae kuongea ndani ya mwaka huu?
Tumeongea.
Ongea, siku zinaenda kasi sana bwana.
Bwana, tulionana stesheni tukayajenga sana. Sasa hivi mmekuja mtaani, karibuni sana.
Watu washaanza kuhesabu siku katika mwaka huu, wanasema mbona kama mwaka wanaujua vile.
Ya, unajua bana, siku ina mwaka una 360 siku. Siku 360 ukishaanza kuzipunguza unajua tu unaishaje. Lakini mi kwangu mwaka bwana, I don't know, lakini mi kwangu naona hauko vizuri sana huu mwaka. Sijaanza vizuri. Sijajua utaishaje. Maana tuombe tu mwisho mwema. Unaweza ukaanza vizuri mwaka ukamaliza vibaya, mwaka mzima ukawa mbaya. Na ukaanza mwaka vibaya ukamaliza vizuri, mwaka mzima ukawa mzuri. Ukamaliza unacheka.
Mi na I hope najua utakuwa mwaka mzuri pia.
Ya, mwenye natamani hivyo we mwaka mzuri, angalau kuna mipango na target tulizoweka kama vijana tufanikiwe. Yeah.
Moja kati ya malengo yako Mchome ambao ulikuwa umeyaweka baada ya Simba kadi za wanachama kutoka ufungue tawi lako wa Mongoli. Inachoonekana mpaka sasa tarehe ambayo ilikuwa imepangwa kadi hazijatoka. Vipi sasa ndoto zako zimekufa tayari?
Na ndio maana nimekuambia huu mwaka nimeuanza vibaya kwa sababu nilikuwa na ndoto ya kufungua tawi la Simba Sports Club, niwe na wanachama na wa manage, mimi niwe mwenyekiti wao, na niliweka vigezo lazima kwa wanaume uanzie form 6, elimu ya form 6.
Kwa nini sasa kwanza form 6? Na maana hapo sasa unabagua ambao hawana taaluma.
Kwa sababu kuna moment nahitaji to discuss hoja kwa Kiingereza. Ukimchukua mtu ambaye hana elimu kubwa atabaki anaitikia eh. Na hili swala linanihuzunisha kidogo kwa sababu mwenyekiti Mangungu alitangaza kabisa kwamba mnamo tarehe 6, ilikuwa tarehe 5, tarehe 5 Januari kadi za wanachama zitakuwa zishatoka kivyo vyote. Lakini mpaka leo kimya. Ina maana Mangungu support anayo ndogo kwenye maamuzi yake. Kwa sababu kama wale viongozi wengine wangekuwa wanamsupport Mangungu, kwanza wangelinda heshima yake kwamba huyu ni mwenyekiti wa klabu, kwa hiyo wazo lake sisi tulifanyie kazi. Lakini wazo lake hamna, hawajalifanyia kazi, ndio maana mpaka leo ile mifumo aliyosema itakuwa ishatangazwa hamna kitu.
Unaamini kwenye hili Mangungu amefelishwa?
Kafelishwa, yani Mangungu yani ile final say hana. Na hichi kitu mimi nadhani turudishe tu mpira kwa serikali watusaidie, kwamba washatoa agizo la klabu kurudi kwenye bodi ya wadhamini, wairudishe kule hadi kwenye maamuzi ya, kwa sababu Mangungu kama hivi watu wanakuwa kama wanamdhihaki. Mimi najisikia vibaya.
Lakini mimi Mchome naamini hili ni swala la muda tu, kadi zitatoka.
Sio swala la muda, ile ni ahadi mwenyekiti aliitoa. Alafu kadi za wanachama, yani sio serious issue kiasi hicho. Yani sio issue ya kusema kwamba inahitaji masaa, yani sio miaka mitatu minne. Yani kama hivi umetoa ungefanya maandalizi ndani ya wiki 2 tu. Si mifumo tu. Sasa mfumo unatengenezwa kwa siku ngapi? Kwani IT wakiamua kutengeneza mfumo wa wanachama ni kwa siku ngapi? Imeniuma kwa kweli. Sijapenda walichomfanyia mwenyekiti wangu. Mwenyekiti yule ndo mimi ndo kiongozi wangu nayemtambua. Yule ndo kiongozi wa mashabiki na wanachama. Yule ndo bosi wetu. Lakini cha ajabu huwezi kukuta mwanachama wala shabiki wa Simba alizungumzia hili.
Mchome, unafikiri kwenye hili hata kadi kama zingetoka wewe wangekukubalia kuwa mwanachama?
Mimi sio mwanachama, kiongozi wa tawi. Sasa unanikataa?
Kiongozi wa tawi si lazima uwe mwanachama?
Yani nisikilize, wewe unanikatalia kwa kigezo gani? Kwamba ninavyosema Simba mbovu ndo ninyime kadi ya wanachama.
Kadi Kadi si unazifuata klabuni
Sio nazifuata. Mimi ningeandaa timu yangu, watu wangu, tungeuliza katiba inataka mashabiki wangapi liwe kukidhi kwa tawi, ningewatafuta wakaenea pale, tukaenda kuchukua mifumo pale, tukasajiliwa tawi, La Wamongolia. Au akiingia kwenye mkutano mkuu balaa mnayo. Sasa ndio hivyo, Mangungu amemwangusha.
Sura yako ingetokea tu ingekuwa noma.
Nani sasa mwenye uwezo wa kunizuia? Nani? Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Haki ya kuwa mwanachama.
Hey, ile Simba sio ya mtu. Sio mali ya mtu kusema labda Mangungu ni ya kwake au yule nani mwenyekiti wa bodi ni ya kwake. Ile ni Simba, ni taasisi ambayo haiundwi na watu wachache, inaundwa na watu wengi na sisi tukiwemo. Sasa unangataliaje? Mimi ndo mwenye Simba mwenyewe, ile ndo Simba yangu. Kwa hiyo wawaishe kadi za wanachama, mimi nikaandae tawi langu. Mimi nakwambia si utakuja kwenye tawi.
Unataka kuwa mwanachama.
Nataka kuwa kiongozi wa tawi na mwanachama halali.
Kuna hapo unajua watu kuna comment watasema nenda kwenye timu yako. Unajua kuna watu waamini kama Mchome wewe ni Simba Sport. Na ndio maana kuna maswali mengi hata unakutana na watu wanakuuliza wewe Simba au Yanga? Kwenye comment wengine najua wanasema senda akafungue tawi lake la Mongoli Yanga huko.
Yaani unajua watu wanashindwa kuelewa. Wana Tanzania kuna kamfumo kalianzishwa kwamba ukiwa shabiki wa Simba kazi yako ni kusifia hata timu ikifungwa. Mimi sio mtia moyo. Mimi furaha yangu ni timu kufanya vizuri. Kwa timu ikifungwa mimi nasema bana tumefungwa sababu hii. Full stop. Nasema mimi siku ile mechi ya Morocco tulifanya hapa nikasema hatutoboi. Sio kwamba Stars niliona ni mbovu, ila niliona mifumo iliyoandaliwa kwenye yale mashindano kwa Stars ilikuwa ngumu kutoboa, nikaelekeza. Na niliyoyasema ndio yametokea, refa ametuua. Yaani ilikuwa ni lazima, kama sio refa tungeona VAR. Hata penalti. Yaani isingewezekana, isingewezekana. Bado Tanzania bado sio taifa kubwa miongoni mwa mataifa makubwa ya mpira Afrika. Tunajitafuta bado, tutajipata.
Wewe uliona mapema Mchome mapovu.
Mapema sana. Kwa hiyo hata pale Simba Sports Club kutokana na madhaifu na kuwa nayaweka hadharani, ndio watu walitangaza aka mfumo kameandaliwa tu, yule sio Simba, yule sio Simba, basi. Wabongo ni watu wa kupokea, wakapokea, maisha yakaendelea.
Mchome, kwa hiyo kwenye hili ulikuwa una support ya baadhi ya watu ambao walikuwa shakubali sana kujiunga kwenye tawi lako?
Hey, tena wengi ni watu wa nje. Mashabiki Nilikuwa na watu ambao wako online wa nje, wa sana sana walikuwa USA, Canada, nilikuwa nao na mashabiki wa nje nilikuwa nao.
Tawi lako ingekuwa la online.
Kuna mashabiki wa Simba wako USA hawana mifumo thabiti ya kupata kadi za wanachama. Wale ndio walikuwa watu wangu mimi. Ningekuwa na matajiri wa USA, wangekuwa wanachama wangu, na Bongo ningetafuta wenye elimu kidogo, tukaunda tawi. Kadi zilipiwe. Zingelipwa 20, kama ika vigezo ni watu 30. Kabisa. Ala wa Mongolia hapo. Tukitua pale watu wote wanaosikiliza wa Mongolia wamekuja na ajenda gani? Watu wenye akili zetu. So watu ambao mnasubiria Mangungu aseme nyokeni, inukeni mjinyoshe nyoshe, mkutano umeisha, unaenda kutukana na kiongozi mwe. Jenga hoja, fuata protocol. Washasema leta barua siku 7 kabla, unashindwaje kupeleka barua? Peleka barua bana. Wadhamini vipi? Unahoji bana, hisa zinagaikaje? Unahoji vizuri vizuri, sio dakta kabisa. Si tuna akili, tungeuliza bana, sikiliza. Timu iko chini ya bodi ya wadhamini. Target ya club ni bilioni 29. Inagawika kwa wawekezaji wawili ambao ni Simba na huyu mwenye asilimia 49. Inagawikaje? Swali la kwanza. Dada chota jonga na vichwa ule nawe. Sasa pale kinachowachanganya zaidi, Mchome tawi langu lingekuwa na mashabiki wa aina gani? Hawajulikani hao watu, lakini lingekuwa lina watu. Na linalipa kadi na kadi zinalipwa na tunaenda kwenye mkutano mkuu.
Una nini cha kusema sasa kutokana na hili Mchome? Maana tarehe imefika, lakini pia baadhi ya wanasimba sijasikia wakitamba katika mitandao ya kijamii.
Yaani mimi nachowaomba, maagizo ya serikali wayafanyie kazi. Maagizo ya serikali, yale mapendekezo waliotoa kwamba timu irudi kwenye bodi ya wadhamini na iongozwe katika mfumo wa hisa, yale ndio yatatusaidia. Kama ni Mangungu mwenyekiti wa Simba, we na mwenyekiti wa bodi ya wadhamini, ile kidogo itatusaidia. Lakini hivi hivi tutapiga kelele babu wale hadi tuchoke.
Yes, hivyo ndivyo ambavyo nimezungumza na Mchome Mapovu, tumeongea vitu vingi sana. Basi tuachie komenti yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii. Tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok pia kwa jina la JR Mtita TV. Bwana, pia tunakukaribisha sana J&R Mtita Unisex Saloon ambao ndio wadhamini wetu. Wanakukaribisha kwa msimu huu wa mwaka mpya, ofa kabambe kwa ajili yako katika matawi yetu yote. Matawi yetu ambayo yanapatikana Dar es Salaam na mkoa wa Pwani. Huwa tunasahau sana kulimention tawi moja ambalo linapatikana pale pande za Kibaha, lakini kwa wale ambao wa Dar es Salaam, sogea sasa hivi pale Buguruni Rozana mkabala na kuta za polisi. Pia unaweza kusogea pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Karibu sana mdau wetu ambao unapatikana pale maeneo ya Temeke Tandika, basi tunapatikana pale Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika. Kwa Kigamboni tunapatikana Kigamboni Kibada shule pale mkabala na shule ya msingi Kibada. Pia Kigamboni tunapatikana pale Kigamboni Mikwambe Maliasili, ambapo pia pana saluni yetu ya kike. Kuna huduma nyingi ambazo zinaendelea hivi sasa na tuko wazi kuanzia 2 kamili za asubuhi mpaka 4 za usiku. J&R Mtita Unisex Saloon tuna tawi jipya ambalo tumelifungua pale Tuangoma kwa Sako. Huduma zile zile ambazo unazipata maeneo mengine ndizo ambazo pia unaweza kuzipata pale. Tembelea Instagram page yetu @officialjrmtita_unisex kujionea vitu vizuri vingi na zaidi. Mabango yanajieleza katika saluni zetu. Shilingi 2000 za Kitanzania, bei affordable kabisa kwa Mtanzania wa kawaida, ndiyo ambayo itakufanya upendeze, uwe na muonekano wa kishua kabisa kwa bei nafuu. Lakini kuna huduma nyingine nyingi ambazo zinaendelea kwa wale ambao wanapenda kuzingatia mionekano ya ngozi kama kufanya scrub. Tuna scrub za aina zote, tunafanya pedicure, tunafanya manicure, tunafanya facial, tunafanya steamer. Lakini wale ambao wanapenda kutengeneza kucha, wadada wanaopenda kubandika kope, wanaopenda nini tunasema kuchonga nyusi, basi zote zinapatikana pale, huduma hizo bora kabisa. Wai sasa, fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Karibu upendeze.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.